Lengo la mafunzo haya kama ilivyoainishwa hapo juu ni kukumbushana kufuata sheria, kanuni, miongozo na taratibu mbalimbali, na hii ni katika kipindi chote cha utekelezaji wa majukumu yetu hapa chuoni, kama zaidi kama watafiti kama nilivyosema hapo mwanzo. Kwa hiyo hivyo wakuu wa idara zote za taaluma, kwa sababu wao wana vote ambazo wanazisimamia vile vile na uendeshaji, wanahusika moja kwa moja na mafunzo haya. Sasa kwa bahati mbaya naona hatujajaa, na kwa sababu mafunzo haya yanaendeshwa au yanasimamiwa au yanawahusu zaidi wanataaluma, na Profesa Muhairwa amewataja watu very senior wako hapa, pengine hawahitaji kabisa kujifunza, yani wanajua, wana uzoefu, lakini wamekuja. Lakini ndugu zangu wale wa SUARIS, sina hakika Profesa Kashaigili wako, kwa sababu hawa ni vote holder wapya kabisa ambao haya mafunzo ndio yanawahusu. Sasa na tumesimamisha masomo kwa siku mbili kwa masaa ya asubuhi kutoa umuhimu, kuonesha umuhimu wa mafunzo haya. Sasa Profesa Kashaigili, watu wako wa SUARIS, kwa sababu wale wangekuja wao karibu 60, si ndio wangekuwa washajao, lakini hatuwaoni au tayari wanajua kusimamia miradi yao. Basi naomba wakuu idara, kwa muda wenu mlioko, naomba mwakumbushe wafanyakazi wanataaluma waweze kufika kwenye mafunzo haya kwa sababu ni muhimu. Ya ndugu washiriki wa mafunzo, kama nilivyosema, kufuata sheria, kanuni na taratibu kutatusaidia sana kuepuka hoja mbalimbali za kikaguzi, kwa sababu mara kwa mara tumekuwa tukipata hoja za kikaguzi zinazoibuliwa na wakaguzi wa ndani na vile vile wakaguzi wa nje, na zinatokana na maeneo pamoja na mengine ya usimamizi wa miradi ya utafiti. Na katika usimamizi wa miradi kumekuwa na ukiukwaji wa baadhi ya miongozo na taratibu za chuo na serikali, na kukiingiza chuo kwenye matatizo makubwa, kwa sababu tunapokuwa na hizo hoja za kikaguzi, hata tukitekeleza majukumu yetu mengine kwa ufanisi wa hali ya juu, bado tunakuwa na hilo doa kubwa. Yaani hili doa linakuwa linafunika kazi zetu zote nzuri ambazo tumefanya, hata kama tumefanya ugunduzi, tumefanya uvumbuzi wa aina yoyote, lakini kwa kutofuata taratibu hicho kinaweza kikafunikwa na tukaingia katika doa. Na mara nyingi kuzitoa hizi hoja inachukua muda. Ukipata hoja leo, ukiwa na bahati ya kuitoa mwakani, hiyo ni bahati kubwa. Itachukua miaka miwili mitatu unatembea na hiyo hoja tena kwa kufanya kazi kwa muda mrefu kujaribu tu kuiondoa. Kwa hiyo lengo ni hilo kwamba tukumbushane, sio kufundishana. Tunajua wengine tayari mnafahamu, lakini tukumbushane kwamba kuna umuhimu wa kufuata hizo taratibu ili kuondoka kuingia kwenye hizo hoja za kikaguzi. Ndugu washiriki wa mafunzo, natambua kuwa watumishi wote mliopo hapa mna majukumu mengi kama nilivyosema awali ya kiofisi, lakini mafunzo ni muhimu sana, kwani yatasaidia sana chuo kupunguza hizo hoja za ukaguzi ambazo nimeelezea hapo mwanzo, lakini pia na kuongeza tija na ufanisi katika utekelezaji wa majukumu yenu. Hivyo niwaombe washiriki wote tuhudhurie haya mafunzo kwa hizi siku mbili ambazo zimetajwa bila kukosa, ili kuweza kusikiliza mada mbalimbali ambazo zitawasilishwa, ambazo zitatusaidia kutekeleza majukumu yetu kwa ufanisi. Ninawaasa mtumie mafunzo haya kupata uelewa kuhusu utekelezaji wa miradi mbalimbali ya utafiti, lakini vile vile kwa kuzingatia kuwa mafunzo haya yatawezesha kufanya kazi zenu kwa kuzingatia miongozo, taratibu na kanuni na masuala mengine kama nilivyoeleza hapo mwanzo. Kwa hiyo essence kubwa kama nilivyosema, kila paragraph inajirudia, ni hilo kwamba ni kukumbushana kufuata sheria, kanuni, taratibu hasa katika usimamizi wa miradi. Mafunzo haya yatagusa mambo muhimu sana ambayo yatahusisha usimamizi na matumizi ya fedha za miradi, usimamizi na uendeshaji wa miradi ya utafiti chuoni ambayo ndio inawahusu zaidi, lakini pia utunzaji wa kumbukumbu za miradi, utekelezaji wa miradi ya maendeleo inayotokana na utafiti, utekelezaji wa shughuli za ununuzi, masuala ya afya na namna ya kuzingatia sheria na miongozo ya serikali na chuo katika mikataba husika. Kwa sababu wengi tunafahamu wakati mwingine tunaingia miradi mbalimbali, makamu mkuu wa chuo ana saini kwa niaba ya Ya chuo. Lakini mara nyingi tukianza kutekeleza ile miradi, yale yanakuwa tu kama alikuwa ni mafaili ya kutusaidia kupata pesa. Hatuzingatii tena vile vilivyoandikwa katika ile miradi katika utekelezaji wa shughuli za kila siku, inakuwa vimewekwa tu kama by the way. Lakini linapokuja kuwa tatizo, kinachoingia kwenye matatizo ni chuo, kwa sababu signatory anakuwa alikuwa ni makamu mkuu wa chuo, japo yeye si mtekelezaji. Kwa hiyo kuna umuhimu kwamba kila tunapoendelea kutekeleza miradi yetu turudi nyuma, iwe kuna confidentiality agreement kwa mfano, maanake mtu anaweza ukaona kitu umevumbua ukakimbia bila kuwajulisha partners kwa mfano, labda kuna mabadiliko ya matumizi ya pesa, labda tunaomba no cost extension. Haya mambo yote yamekuwa either watu wana overlook kwa kutojua au kwa makusudi au both, lakini baadaye yanakiingiza chuo katika matatizo, au wakati mwingine kumfanya hata mtafiti ashindwe kumalizia kazi zake. Kwa mfano, ameshindwa kuomba no cost extension, analalamika kwamba pesa ninayo, pesa yangu ipo, haijaisha, siwezi kuitumia, lakini kumbe ni swala la kufuata sheria, kanuni na taratibu. Sasa haya ni mambo ambayo yatakuwa yakikumbushwa katika mkutano huu. Kwa hiyo ni matarajio yetu kwamba baada ya mafunzo haya mtakwenda kusimamia vizuri miradi mlionayo na mtakayoipata, na mtaifanya hii kwa ufanisi na tija na uadilifu, lakini pia mtakwenda kutumia vizuri rasilimali za miradi ya chuo kwa kuzingatia kanuni na miongozo iliyopo, kwa sababu wakati mwingine tunakuwa na rasilimali zimenunuliwa kwa jina la miradi, whether ni gari au kompyuta au vifaa vya lab, vinakuwa sio tena mali ya chuo, vinakuwa ni mali ya mtu fulani, lakini taratibu ni kwamba vinakuwa bado chini ya usimamizi wa chuo, na tuliangalie hilo kwa jicho hilo. Lakini pia kuboreshwa na kuimarika kwa utekelezaji wa miradi ya utafiti na vile vile miradi ya maendeleo inayotokana na fedha za miradi ya utafiti. Na mwisho, lengo kuu ni kwamba tutakapoyafanya haya tutapunguza hoja za ukaguzi, kwa sababu hoja ziko nyingi, ziko mtambuka, sio tu fedha. Nimetoa tu mfano usimamizi wa magari, unaweza ukatupa hoja au tayari tuna hoja kwa upande huo, lakini vile vile kutekeleza miradi kwa mfano nje ya mkataba inaweza ikatupa hoja. Lakini mwingine anaweza akawa na mradi akaamua hata kuwa na nguvu za kuajiri bila kufuata taratibu, akawa na watu wake kadhaa anawaajiri pale na kuwalipa kwa mikataba yake midogo midogo bila kufuata taratibu na kadhalika. Kwa hiyo hayo yote ni masuala ambayo mwisho wa siku yanaweza kutuletea hoja ya ukaguzi, na lengo la mafunzo haya ni kukumbushana hizo kanuni, taratibu, ili kukwepa hayo mambo.